Kibalo, Kibalo. Mimi ni chef de groupement Basikalangwa. Mu groupement Basikalangwa niko na chef de village 13, na hiyo groupement hawa Wagoma ni wale wako miongoni na hiyo village 13. Kwa hiyo ni masikitiko kubwa kwa kumpoteza chef de village wangu ambaye tumefanya naye karibia miaka mingapi, hakuna siku moja aliyopata remarque kuwa kubwa au kupata blâme kuwa kubwa wala suspension. Lakini haya ni Mwenyezi Mungu ndo ameona hivyo. Naweza nikaseme kupitia haya yote ambayo ametutendea sisi serikali na familia nayo imeshuhudia, Mwenyezi Mungu amlaze pema mahali pema peponi.
Amin.
Kwa hiyo tunaamini hata sisi kuna siku moja kati ya miongoni yetu sisi watu 14 tutakuwa pamoja naye kupitia na matendo na sisi ambao tutakayofanya mema hapa duniani. Kwa hiyo huyu amekufa leo ni mwami, sio mtu bure. Na kulingana kama sio mtu bure, asili ya mwami, mwami hakufagi. Akobe Kado amefariki, lakini Kahobe yupo. Kahobe yupo, mwami hakufagi. Ndo sisi mwasili ya Kibembe wanasema na wanachoa, na wanachoa ni mwami. Amekwenda, akwenda na usultani. Na kwa kulingana na hiyo siku ambao mwami anazikwa ni hiyo siku mpaka tujue nani amebaki nafasi hiyo. Hapa wami ni asili, na asili inatoka kwenye ukoo, sio kila mtu. Hapa hivi nimepewa kijana anaitwa kwa jina Kahinda Selemani Kahobe. Kwa hiyo huyo ndo atabeba familia ya Wagoma Kibalo. Lakini kwa hivi sasa kule kuko secrétaire wake, na yule secrétaire amebaki kama anaitwa regent. Secrétaire wake anabakia kuwa ni regent wa huyu Kahinda. Kibalo. Haya, nimeshukuru kwa haya yote ambayo Mungu amependa, kwani hatutapingana naye, yeye ndiyo ametupa na tena amechukua.
Kwa jina la Rais wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi, kwa jina la Gouverneur Théo Ngwabidje, kwa jina la administrateur wa territoire ya Fizi, kwa jina la chef de secteur Bernard, kwa jina la groupement Basikalangwa, ndege maji, samaki na vyenye kuwa chini ya udongo vya Atuma vimsikie jinsi Kahobe amesema. Tangia leo tumewakabidhi Wagoma mwami wao, anaitwa kwa jina la Kado Kahobe Simba Ibrahimu. Ebi kibalo! Kibalo!
Naam, hiyo ilikuwa ni siku ambayo marehemu wetu anaapishwa na kuwa mwami halisi wa Atoma. Naam, kwa familia wana neno vile vile la kuweza kuzungumza, tuweze kuwasikia. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Malilo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Kifo cha marehemu shefu wetu wa localité ya Bagoma. Alifariki jana usiku mapande ya saa 9, mzee akawa ametuacha. Marehemu anaitwa kwa jina la Kado Kahobe Mahamudu. Marehemu alizaliwa Pakatuma tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 1985. 1985. Mufamilia ya Bagoma Bale. Jina la baba anaitwa kwa jina la Kahobe Mahamudu Ibrahimu. Jina la mama anaitwa kwa jina la Awa Msabwa, mtoto wa Bashiuma. Marehemu alioa mke mmoja ndiye aliyefunga naye ndoa, kwa jina anaitwa Sauda, kwenye familia la Banyamwezi. Marehemu aliacha watoto wane, wanawake wawili, wanaume wawili. Magonjwa ambayo ilimsumbua marehemu. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa estoma. Estoma ilimsumbua sana tena sana. Kisha ugonjwa wa malaria nao tena ukaingilia kati. Haya magonjwa ndiyo ambayo yalimpeleka marehemu. Programu ya familia inawaambia wandugu, marafiki, majirani, mzee wetu huyu tutakwenda kumzika Katuma. Tutakwenda leo, Mungu akituwezesha, kesho tena na saa 9 za saa 10 tutakuwa tuko hapa. Kwa hiyo kilio tutakitenda muda wa siku 3. Karibuni kwa nyote na poleni kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.